7 verse number 8. Micah chapter number 7 verse number 8. Micah chapter number 7 verse number 8. Rejoice not against me, O mine enemy. When I fall, I shall arise. Kuna watu ambao kazi yao ni kufurahi wakikuona umeanguka, wakikuona umeisha, wakikuona umefilisika, wakiona ndoa yako inayumbayumba, wakiona familia yako inayumbayumba, wakiona maisha yako yanaenda mrama, wakiona watoto wako hawaendi shule tena, wakiona binti yako amepata mimba nje ya ndoa, wakiona kijana yako ameingia kwenye ulevi, kwenye utumiaji wa mihadarati. Mika anaandika anasema, usifurahi juu yangu, e adui yangu, kwa sababu nimeanguka. Because haujui kesho, you never know tomorrow itakuwaje. Na leo Mungu anasema nitasimama tena. Na hata ukiniona kwenye giza ujue Bwana atakuwa nuru kwangu. Usiwahi dharau mtu yote ambaye anamjua Mungu. Usiwahi dharau mtu yote ambaye anamwomba Mungu. Kwa sababu gani? Atakianguka atainuka tena. My message today is very simple. That utainuka tena. Haijalishi ni vitu vingapi ulipoteza, haijalishi ni mambo mangapi ulipoteza, haijalishi ni opportunities ngapi ulipoteza, haijalishi ni kazi ngapi ulipoteza, haijalishi ni mali ngapi ulipoteza. But I know one thing, that hata kama ulipoteza vitu vingapi, see the Bible says ya kwamba usifurahi juu yangu, maana nilianguka, maana naenda kuinuka tena. Leo nazungumza na watu ambao watainuka kihuduma. Leo nazungumza na watu ambao watainuka kimaombi.
Leo nazungumza na watu ambao watainuka kipesa. Leo nazungumza na watu ambao wataamka kibiashara. Maandiko nasema hata kama nilianguka nitasimama. Mungu ndiye atasababisha usimame. Hautakaa chini tena, Mungu anaenda kukusimamisha. In everything and whatever that has been happening to your life, Mungu anasema utasimama tena. Even when I fall, I shall arise. I come to declare you shall arise again. Nimekuja kutangaza utainuka tena. Hata kama ulikuwa chini utainuka tena. Hata kama ulianguka utainuka tena. Hata kama ulipitia hali ngumu utainuka tena. Hata kama ulipitia kukataliwa utainuka tena. Hata kama ulipitia rejection ya juu sana mpaka everybody anakukataa, now the Bible inasema utainuka tena. Watu walikudharau wakakutupa, wakaona wewe sio kitu, wakakunena vibaya. And now the Bible says utainuka tena. Nimekuja na ujumbe mmoja leo ya kwamba utainuka tena. Utainuka tena. Wakati wa kuinuka tena umefika. Yaani Mungu anaenda kukuinua tena. Kibiashara atakuinua tena. In the name of Jesus Christ. Anayetazama telecast hii na ulikuwa umepoteza ndoa, utainuka tena. Ulikuwa umefutwa kazi, Mungu anaenda kusababisha tena uitwe tena in the same company in the name of Jesus Christ. Where you failed yesterday, tena Mungu anasema utainuka tena. Ninaona watu ambao walikuwa wanavua samaki, jina lake mmoja wao anaita Petro, amejaribu kuvua samaki zimeshindikana usiku wote, but when Jesus appears, Bible inasema akatumia chombo chake. Umesikiliza muda wako umeachia ili ya kwamba usikilize neno hili. Nimekuja nikuambia utainuka tena. Yesu akamwambia chukueni nyavu na mweke tena kwenye hiyo maji. Naongea kuinuka tena. Wakavua samaki wengi hata nyavu zao ni kama zilikuwa ni kama zinararuka. Nasema kuna mtu ambaye pale pale ulifeli unaenda kuinuka. You are about to rise again. I came to declare this morning, you shall rise again in the matters of the corporate world, in the matters of ministry. Nasema utainuka tena. Hapo hapo ulifeli utainuka. Huo mtaa ambao walikuambia ni mwisho wako, wanaanza kuona ukiinuka tena. Bible inasema usijaribu, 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 usijaribu kunidharau kwa sababu nipo chini, maana nitainuka tena. Maana kuna watu kazi yao ni kufurahi wakati niko chini. But now the Bible inasema hata kama nilikuwa chini jana, now I'm gonna rise again. I shall rise again. My brother, my sister, you are going to rise again, because this is what the Bible says, that I shall rise again. Don't rejoice, don't rejoice, don't rejoice when I fall. I shall rise again. I shall rise again. Don't rejoice when your brother, don't rejoice when your neighbor goes down financially, goes down in ministry, because he's about to rise again. I came to declare you shall rise again. You shall rise again. You shall rise again. The word of the day, you shall rise again. Neno la Bwana Mika 7 verse number 8 inasema utainuka tena. Utainuka tena. Mungu akusababishe uinuke tena. Mungu akusababishe watoto wako wainuke tena. Mali ulikuwa umebomolewa utajengwa tena. Mali mambo yaliharibika yanatengenezwa tena. God is the God of the second chance. I came to declare God anaachilia neema ya the next chance. Yaani Mungu anakupea another chance. And may God give you another chance to serve him. And may God give you another chance to do business. And may God give you another chance. Nasema hata kama ulipoteza chance ya kwanza, Mungu atakupea another chance in the mighty name of Jesus Christ. Hata kama ulipoteza ndoa, Mungu anakupea nafasi nyingine ili ya kwamba uinuke tena. Toka leo unapotoka kwenye yale malango, kumbuka maneno haya ya kwamba nitainuka tena. Kumbuka maneno haya ya kwamba nitainuka tena. Watu wamepiga makofi, watu wameshangilia wakasema ya kwamba umeisha. Kumbe Mungu anataka kukuinua in every corner, every place. God anasema nitakuinua tena, nitakubariki tena, nitakupanulia mipaka tena, nitakupa rafiki wa sawa tena. Si Ayubu alipitia hali ngumu sana, na Ayubu ikafika the place whereby Ayubu ikapita inuke tena. Ayubu akarudishiwa vitu ambavyo alikuwa amevipoteza. Si Mungu akurudishie vitu ambavyo ulikuwa umevipoteza. Maana anasema in Mika 7:8, beba neno la Mika 7:8, tembea kichwa ikiwa juu juu, bila kuogopa ogopa ya kwamba nitainuka tena. Hili neno uende nalo ya kwamba nitainuka tena, hata kama hali ilikuwaje, nitainuka tena. Hata kama mazingira yalikuwaje, nitainuka tena. Hata kama mahangaiko yamekuwa mengi, nitainuka tena. Hata kama nilipoteza marafiki, nitainuka tena. Hata kama nilipoteza mume, nilipoteza mke, nilipoteza mtoto, God is about to release the book of Micah chapter 7 verses number 8. Usifurahie wewe ambao unafurahia kuanguka kwangu, kuanguka kwa familia yangu, maana mshtuko unakuja. Utakapoona nimeinuka tena, utasema ilikuwaje tena, amerudi. Nasema kuna mtu anarudishwa kwenye nafasi yake, kuna mtu anarudishwa kwenye condition ya maisha yake. Yani kuna nyota yako ilikamatwa, ndio hiyo inaanza kuachiliwa tena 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 tena, nasema tena, kuna wachawi walikukamata, wanaenda kukuachilia tena the grace ya kurudishiwa tena, the grace ya kuletewa baraka tena, the grace ya kuletewa baraka tena, ndio hiyo ninaiachilia. Dakika ndio hii, ninatangaza ya kwamba Mungu akurudishia watu, hata warudishia watu tena. Mungu akuinua watu, hata wainua watu tena. Mungu akupanulia watu mipaka, ndio huyu anaiachilia tena kwenye ghala ya Mungu. Rasilimali bado ni nyingi kwenye ghala ya Mungu, kazi bado ni nyingi kwenye ghala ya Mungu, huduma bado ni nyingi. Si leo iwe siku yako. Mika 7 verse 8 inakwenda kutimia ya kwamba nitainuka tena, ya kwamba nitapanuka tena, ya kwamba anga yangu itafunguka tena, ya kwamba maisha yangu yatabadilika tena, ya kwamba nyumba yangu itapokea baraka tena, ya kwamba grace inaongezeka tena. Yani watu waliosema ni mwisho wa maombi, ni mwisho wa kutumika, kumbe Mungu kuna vile anafungua tena. Pokea neema ya kufunguliwa tena, pokea baraka za kuinuliwa tena, pokea neema hii, utaenda tena mataifa. Unabii uliotabiriwa hata ni kama unaonekana ulienda vibaya, lakini unaenda kutimia tena in the mighty name of Jesus Christ. Naongea na watu wali backslide ya kwamba wanarudi kwa wokovu tena in the mighty name of Jesus. Naongea na watu walipoteza pesa nyingi ya kwamba Mungu anakurudishia tena. Hapo unaponipata, ninatangaza ya kwamba unarudishiwa tena, unarudishiwa tena, my brother and my sister, unarudishiwa tena. Ukiwa kwa gari Yako. Liamini neno leo, ukiwa kwa nyumba, ukiwa kwa kitanda, ukiwa popote ambapo umefungulia channel hii, nasema ni kurudishiwa, watu warudishiwe, rudishiwe, watu warudishiwe miujiza, watu waanze kutembea na Mungu tena, watu waanze kutembea na upako tena, watu waanze kuomba kwa viwango vikubwa tena. Mika chapter 7 verse 8, usifurahi juu yangu wewe adui, maana kuna maadui wanafurahia, lakini maandiko anasema ya kwamba nitasimama. Watu wanasimamishwa, Mungu anasimamisha biashara, Mungu anasimamisha kazi, Mungu anasimamisha visa, Mungu asimamishe tena in the mighty name of Jesus. Chochote kilianguka kwa maisha yako, anasema kisimamishwe tena. Hapo unaponipata, ninaachilia neema. Hii neema ni neema ya watu kuinuka tena. Maandiko anasema inuka uangaze, nuru yako ndio hiyo imekuja. Ni wakati wa kusimama tena na kuweza kumwona Mungu, ukainuke tena. Wacha kulia na kuhangaika. Elija anajua ya kwamba kifo kinamfikia, anakimbia kujificha, ila baada ya kutabiri na unabii ukatimia, akaendewa na malaika, akaulizwa unafanya nini? Akasema nimeamua nibaki hapa mpaka nife. Akaambia usiogope. Anasema nimebaki peke yangu. Anaambiwa kuna wengine 10,000, lakini pia usijali, nimekuletea chakula ule ushibe, uinuke uende tena. Leo hiki chakula cha kiroho ninakupea kitakusababisha usimame tena miaka na miaka na miaka, utembee na Mungu tena. Pastor unayenitazama, askofu unayenitazama, mwimbaji unayenitazama, mwanabiashara unayenitazama, nimekuja nikuambie ya kwamba utainuka tena. Nimekuja nikuambie ya kwamba utarudishwa kwa nafasi yako tena. Maombi yalipotea, umechoka na hiyo huduma, umechoka na hii maisha. Nimesema utasimama tena. Wewe sio kufa, ni wa kuishi. Mungu atakusimamisha tena. Umepoteza everything, including mke na watoto, including mume, hata na wazazi. Ninatangaza today, Mungu atakusimamisha tena in the mighty name of Jesus. Kwa sababu unasikiliza mahubiri haya, ninatangaza pokea upako wa kuenda kiwango cha pili, wa kuinuka na speed in the mighty name of Jesus. Nimekuambia libebe neno hili, liende likusaidie, my brother, my sister, libebe neno hili, liende likuinue. Utarudi kwa studio utaimba hizo nyimbo ulizoziandika kwenye kitabu, na zitaleta impact katika ulimwengu mzima. Utarudi kwenye business na Mungu atakuinua. Acha uoga wa kuinuka, Mungu anaenda kukuinua tena kwa spidi ya juu in the name of Jesus Christ. Baba, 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 kuinuka, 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 kuinuka. Watu wanainuka tena, watu wanainuka tena, watu wanainuka tena. Baba, unainua watu tena, wanabiashara tena, waimbaji tena, wahubiri tena, waombezi tena, watu wanapata kazi tena, watu wanapata ndoa tena. Baba, tena tena tena, ni kuinuka kwa spidi tena in the mighty name of Jesus Christ. Watu wanaenda kuinuka kwa spidi, yani watafanya vitu ambavyo walikuwa hawawezi wakavifanya tena in the mighty name of Jesus Christ, the Son of the living God. Baba, uinuliwe tena, upewe sifa tena, uheshimiwe. Jina lako ni kubwa, jina lako lina uwezo, jina lako lina mamlaka. Baba, inua watu wako, inua watu wako, wainue waume kwa wakike.
Tena wainue, wainue tena, wainue tena waliodharauliwa, waliopigwa vita, wainue tena. Baba, tunakushukuru na tunakuinua. Watu wako waliojiunganisha na ibada hii, walio kanisani na wale wanatuangalia through the Church Without Walls, wabariki na wainue, maana ni neno lako. Wanapojiunganisha na dhabihu zao, naomba anybody ambaye amejiunganisha na dhabihu hii kutana na tamanio la moyo wake. Hii dhabihu wanayekutolea ni dhabihu ya kuinuka tena, na hawatawahi shuka. This time watainuka na speed, na mpaka maadui waliokuwa na rejoice, waliokuwa na furahi, watashangaa what has happened. Father, ninawaombea watu wako, wabariki, wainue, na siku ya leo iwe ya baraka kwao. Tuma malaika wako akatangulie mbele yao,